My name's Catherine Wangari. Hii shamba ni yangu. I'm the land owner kwa hii half acre plot. Somebody has grabbed my piece of land. I'm a Kenyan, a patriotic Kenyan, and by the name Abdikadir, Mr. Abdikadir, Deputy OCPD Embakasi, you have threatened me coming in full uniform. I've gone to police, Ruai Police Station. I've been given a no OB, and you have said you are going to continue building because you got it. This land, I got it back in 1988. I have the evidence. I have the share certificate, and I'm not going to leave it to you. You have said you are public officer. I'm a retired public officer, and I'm not going to give in. Wakenya nisaidieni. This is a public officer threatening me. I don't want to take this because this is what he is doing. Bwana Deputy of OCPD, OCS, Embakasi, you said that is your title. Nakwambia, I'm not going to give in. I'm not going to give in. Last night we came with the policeman. You said you are not worried. To me, I'm not worried. And you'll not take my piece of land. Kwanza uniue. Uniue kwanza, na hata ukiniua ujue mimi niko na watoto, mimi niko na watu wetu, and they'll not allow you to take my piece of land. Hiyo ujue na ujue for sure. And my hard earned money. Hii ni pesa yangu mimi nilifanyia miaka mingi. Hii nimelipa kwa jasho na mtu amekuja ameinyakua na hajali, hajali is protected by law. Mimi ni Mkenya, nataka usaidizi. Amesema hata hawezi simamisha kujenga despite nimekuja, nimeenda polisi, nimepatiwa OB, DCI Ruai amenisaidia, amenipatia support, lakini the person I'm dealing with is somebody in authority. I'm a Kenyan. I'm a Kenyan. I'm not going to give in. I'm not going to give in despite the threats. Wakenya, hebu angalieni plot yangu vile imenyakuliwa. These are workers on site, wanatafuta kibarua. Mungu awabariki, mpate kazi, mpate unga, mnatafuta unga. And you have been given orders. Mimi sina shida na nyinyi, nawapenda, nawapenda Wakenya, mimi nawapenda. Najua ile mnapitia hii, mimi najua ile mnapitia, na mimi napita nakanyanga kwa ardhi yangu. Hii ni pesa yangu nimefanyia.